Halo, idara ya hekaheka hapa. Nani? Ehe. Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja.
Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
Unajua hekaheka ya leo inanikumbusha kuna siku Chris Mauki alikuja hapa, kuna mada alikuwa anazungumzia ila sikumbuki ilikuwa mada gani.
Mm.
Ila mambo ya mahusiano nafikiri.
Ehe.
Akasema unajua kuna kipindi wanandoa wanaweza wakawa wanaishi pamoja afu wakawa kama wamechokana, au mwanandoa kwa muda mrefu, au mwanandoa mmoja kati yao akatokea akapenda mtu nje ya ndoa yake.
Baada ya kukaa kwa muda mrefu sana, miaka mingi yani.
Na kama unavyojua ndoa za Kikristo ni mpaka kufa.
Mm. Yeah, of course.
Umeona eh?
Yaani kifo kiwatenganisha.
Sasa inafika kipindi mpaka mmoja anakuwa anatamani mwenzake afe. Unajua zile?
Haki ya Mungu.
Au mtu anatamani amuue mwenzie ili aweze kuwa na mahusiano mengine mapya. Nakumbuka Chris Mauki alishawahi kuongea hicho kitu bwana.
Kutokana na situation ambayo watu wanakuwa wamepitia.
Anasema hadi wateja wake pia huwa ambao wanakuja, yani wengine wanaleta malalamiko kwamba yani bwana mimi yani natamani huyu mwenzangu angekuwa hai.
Niko tayari kwa chochote yani.
Yeah.
Ili aanzishe mahusiano mengine, yani mtu anakuwa tayari kumuua mwenzie yani hivyo. Sasa hili nimelishuhudia mimi jana, yani limejitokeza ambapo mume alimwekea mke wake sumu kwa sababu alikuwa na mahusiano mengine ambayo unaona mahusiano yako shata shata, akajisemea wenyewe.
Eh.
Penzi ndio kwanza, mkoko unaalika maua.
Mm.
Bwana Mahabat Arbaura anaitwa yeye.
Hatari.
Eh.
Umeona eh?
Mm.
Jana nimeenda kuzungumza na huyo mke, lakini bahati nzuri
Aliyewekewa sumu nani? Ah, okay.
Yaani mume akamwekea sumu mke.
mke kaekewa na mume. Na anakwambia ni kwa baada ya yani baada ya kujua kwamba mumewe ana mahusiano, na unajua tena wanawake, kajaribu kupekua mpaka akampata mtu ambaye kuna mahusiano na mume wake. Kwa hiyo akamrushia hadi picha za harusi kutoka kumwambia wewe mwanamume kama anakuambia atakuoa, anakudanganya.
Mm.
Ana mke, picha za harusi ndio hizo. Umeona eh? Kwa hiyo mke naye katika kuchokonwa zaidi alipata mpaka namba ya mama mzazi ya yule mwanamke.
Mm.
Maana mume alikuwa anataka kuoa kabisa, na akampigia simu kumueleza mke.
Mm. Sasa aliyetuma picha za harusi ni huyu mwanamke sasa. Eh.
Mke halali sio kwenye ndoa.
Yani baada ya kupata namba ya huyo mwanamke wa nje wa mume wake alimtumia yani kwamba nasikia unataka kuolewa lakini huyu anakudanganya, ana mke na picha zake za harusi hizi.
Ndio. Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Kwa hiyo yani mume nafikiri baada ya kupata hizo taarifa akaona mwanamke mbona kama anataka kunizibia, mbona anaekea figisu figisu.
Mm. Na kweli huyo mwanaume alitangaza kuoa.
Akajisemea mbwe huko kwa huyo mpande wa huyo mwanamke.
Alitangaza kuoa.
Huko nasikia hadi mahari ameshapeleka.
Okay.
Akajisemea mwanamke mahari alopeleka yenyewe jasho langu hela ya mwanangu ya ada.
Ah.
Umeelewa?
Aha. Mm.
Sasa huyu dada Ijumaa ndio tukio lilitokea, alikunywa sumu Ijumaa, lakini bahati nzuri akakimbizwa hospitali Palestina, akapata
Huyu mama ndo kanywa sumu.
Sasa alikunywa sumu au aliwekewa sumu ndio yeye?
nafuu. Amewekewa sumu, yani ndio aliinywa hiyo sumu.
Ya, alinywa.
Kwa hiyo ndo akakimbizwa hospitali akapona, ndo ametoka juzi. Yaani mimi jana ndo nimeenda kuzungumza naye nyumbani kwao ambao yuko kwa mama yake.
Baada ya kuwaishwa sasa.
Baada ya kuwahishwa chupu chupu akajisemea wenyewe.
Almanusura.
Almanusura. Sasa msikilize mwenyewe akupe story kamili au hekaheka kamili, mkanda kamili jinsi ilivyokuwa.
Nina kipindi kirefu kidogo, huyu mwanaume ambaye naishi naye Mabibo Jeshini ni mume wangu wa ndoa kabisa. Sasa uwaga na mwanamke, uwaga yuko Uarabuni. Huyu dada akawa anaenda naye, anaenda naye. Siku moja nikawa nasikia watoto wananiambia anti, nikawaambia watoto wenyewe, waambieni anti awaonyeshe anti yenu kabisa, huyo si anti yenu. Watoto, mama ndio anti yetu, naambia hapana. Sasa siku nikasema hapana, nitafuatilia mpaka nimjue huyu yuko wapi. Sasa siku juzi juzi hapa amezima simu yake kaiacha sebuleni, mimi nikafika nikaiwasha, kuiwasha nikataka iona si namba yake, nikachukua nikaisevu pembeni, ameandika ile Oman. Basi na mimi nikaichukua ile namba nikaendelea na shughuli zangu. Alivyokuja mwenyewe kabeba simu yake kaondoka, kaenda kuwasha mbele kwa mbele. Mimi huku nikachukua simu yangu nikaweka vocha, nikaisave ile namba Oman kidogo, namuona anatokea kwenye WhatsApp. Nikamsalimia, habari yako dada? Nzuri. Nani mwenzangu? Nikamwambia huwezi kunijua, mimi naitwa Monica, nakaa Masaki, Dar es Salaam. Ah, sawa, lakini mimi siko huko, mimi nakaa mbali. Nikamwambia najua unakaa Oman. Wewe umejuaje? Nikamwambia hapana, mimi tu nilikuwa naomba ushirikiano na wewe, nina shida tuongee, uko tayari? Akasema sawa, haina shida tu dada, ongea.
Hapo ndo anaongea na huyo sasa, huyo mke mwenzie kupitia simu yake baada ya kuwasha simu ya mume.
Kupitia simu ya mumewe, simu yake. Okay. Alichukua ile namba akaenda kumpigia yeye.
Na kaona hiyo namba kwamba huyo mtu yuko Oman, yuko nje.
Oman.
Kwa ndo akamuomba Kuongea kwa, akamuuliza bwana fulani fulani unamjua?
Nikamwambia fulani bini fulani, bwana huyo fahamu? Akasema, akanicheka, akaniwekea vidole akanicheka. Nikamwambia kwa nini unanicheka na kuuliza? Akaniambia simfahamu. Nikamwambia kama umfahamu usingenicheka. Akaniambia wewe sema shida yako, unasema unataka nini? Nikamwambia mimi nilikuwa tu nataka nijue kama ni mtu wako, maana ni siku nyingi naona tokea mwaka mmoja na nusu sasa umepita, naona unamtumia hela, unamwambia akakujengee Morogoro, mara juzi hapa kaondoka akaenda kutolea mahali na kati ni mme wa mtu. Sasa mimi nikaona hapana, nikufuatilie nikujue wewe ulipo na mimi unifahamu. Kama unataka kuolewa nikwambie kabisa hiyo sio ndoa, huyu ana mke na watoto. Akaniwekea kidole cha katuni kuniambia kwamba hiyo hainitishi mimi. Nikamwambia sawa, nashukuru. Nikachukua album nikapiga picha nikazirusha za harusi ya Kikristo kabisa, tulifungia Santa Alban.
Picha zenu za harusi. Ndoa yenu ya Kikristo.
Kumrushia akanicheka, akaniambia hiyo zilipendwa. Nikamwambia asante sana, nashukuru, lakini najua unakaa Morogoro na wazazi wako, nitawafuatilia mpaka niwafahamu walipo. Mimi sikubali ili kitendo hicho unachonifanyia, unachukua unaenda kuposwa na nahangaika mtu mwanamke, nahangaikia watoto wangu wasome, natafuta ada, mwenzangu anachukua hela nakuja kukuposea wewe. Sasa hiyo hela nitairudisha. Akanicheka, basi nikaisha hapo, nikamwambia kwa heri. Sasa nikarudi huku pembeni, nikachukua simu ile Edith Tigo, nikapiga, nikakutana na mamake mzazi. Kuongea, shikamoo mama, marahaba, za poa za huko Morogoro nzuri. Ma wewe unakaa Morogoro wapi mama? Akaniambia nakaa Morogoro Kinole. Nikamwambia mimi nakaa Morogoro Kionda, naitwa Monica. Ah, ndio mwanangu. Nikamwambia wewe hongera sana. Naona una mkwe ametoka juzi hapa kutoa posa. Bwana asante sana nashukuru. Lakini mwanangu hayupo hapa, yuko nje. Nikamwambia najua yuko Oman. Ah, kwani wewe unakaa Kionda sehemu gani? Nikamwambia mimi nakaa na unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Monica, nakaa Kionda.
Anaongea na mama.
Gia, mbona unakatisha story hiyo inaendelea?
Ah, msikilize. Akamweleza anapokaa Kihonda. Sasa ikabidi amuulize mama, mama ndiyo mkwe kaja kuposa, lakini vipi mkwe kakwambia kama yeye ana mke?
Nikamwambia mama, huyu mtu tokea amekuja huku kwako anatoa mali, alijitambulisha ana mke? Akasema yeye alivyokuja akasema hana mke na hana watoto, anaishi. Kwa hiyo nikamwambia mama, unavyomuona yeye alivyo na utu uzima huo kweli hajaoa? Yeye ndio alivyosema hivyo, hajaoa na hana mke. Kwani ana mke? Nikamwambia yeye ana mke, mimi ni ninayeongea naye hapa ni dada wa mke wake, ambapo ni mimi mwenyewe ndo naongea naye, ni dada wa mke wake. Kwa hiyo nilikuwa tu nataka nikwambie mama, huyo mtu ameoa na ana mke na mpaka sasa hivi anaishi naye kweli. He. Kama ni hivyo basi tabidi tu nimwambie mtoto wangu aachane. Nikamwambia lakini mama, najua ameposa, kaleta mahali kwako, hiyo mahali ni ada yangu ya nguvu yangu, natafuta kwa jasho langu. Yeye kachukua hela yangu juzi hapa ananiambia anaenda kulipa ada ya mtoto, kumbe kaileta kaja kukosea wewe kwa mwanao. Sasa naomba hiyo hela yangu irudi. He, akacheka yule mama. Kucheka ngambia habari ndio hiyo. Sasa wewe nitakupata wapi Kionda? Nikamwambia wala usijali mama, mimi nitakuja mwenyewe, nitamleta mke wake, nitampandisha basi aje hapo mpaka kwako ili uweze kumuona, na ikiwezekana mturudishie hizo posa. Sio vizuri, na umwambie mwanao anavyomkashifu mdogo wangu sio vizuri, sijapenda. Basi kakata simu pale, tukaishia hapo. Nikampigia mamangu mzazi nikamueleza, akasema hapo umeleta vita. Sasa ufanyeje? Kuanzia leo kuwa makini humo ndani, atakumaliza. Nikamwambia ni kweli. Kidogo namuona akaja anaingia ndani, anatoka, anajichekesha chekesha. Mimi kimya, niko busy na fua zangu, nguo za watoto. Mara siku hiyo sasa, kama siku mbili, napenda sana mimi maji, na kunywaga maji yangu naweka chumbani.
Umeona eh?
Mm.
Ehe.
Sasa mume hivyo amerudi anajichekesha chekesha, yani itakuwa design mume alishapata taarifa. Yani lazima huyo mwanamke atakuwa tu amemueleza kwamba mke wako tumezungumza hivi na hivi, baba amepiga simu nyumbani kwa mama, itakuwa aliongea naye.
Mm.
Kwa hiyo bwana karudi nyumbani kaa siye, kaa hakuna kilichotokea kwa sababu hakumuuliza mke wake chochote. Ila mke yeye mwenyewe alishaweka kujishuku kwa sababu nimeshalikoroga.
Kwamba lolote inaweza likatokea.
Alikuwa anajua tu nimevuruga.
Of course.
Kwa hiyo hapa huyu bwana akija chochote kitatokea. Kwa hiyo alikuwa yupo mle ndani lakini yuko kwa tahadhari pia. Yaani kuna mume lakini kama vile mtu mwenye machale yake.
Sasa kaja mwenyewe ananitafuta.
Siku anatoka kazini siku kama ya pili.
Siku kama ya pili. Hapo taarifa alikuwa ameshapata nini?
Ameshapata kwa sababu yule mwanamke nilivyomrushia zile picha na yeye atakuwa amemrushia.
Akamrushia bwana.
Akamrushia bwana, na bado nikampigia mama yake mzazi yule mamkwe wake. Kwa hiyo na mkwe naona akamwambia mtoto wake naye si akarudisha tena kwa mwanaume. Kwa hiyo kama ikawa vita fulani. Asubuhi kaamka, katoka nje, kaenda dukani, karudi. Anahaha. Nikaona huyu leo mbona hajaniuliza chochote, na siku ya pili hajaniuliza, inaonekana ananitafuta.
Hapo hajakuuliza chochote?
Kwa sababu jana yake alikuja akachukua watoto akaondoka nao kwenda kula. Juzi alivyokuja tena anawachukua watoto akawalisha mapema saa 1, akamwambia nenda mkalale. Nikamuuliza wewe mbona watoto wanawahi kulala kwa nini? Ah, waache waende kulala. Chakula tumekuandalia, chakula hicho hapo. Nikamwambia asante.
Alipika yeye?
Alipika yeye. Nikakumbuka mama alivyoniambia, akaniambia kuwa makini huyu mwanaume asije. Na kweli nikafunua kile chakula na kiangalia. Nikasikia roho inaniambia usile hichi chakula. Nikakifunika nikaacha, nikanywa maji, nikapanda juu kwenda kulala. Uwaga tuna kigorofa fulani hivi. Sasa asubuhi kaamka kachukua, tuna mbwa. Hajachukua kile chakula kwenda kumpa mbwa, kaenda kakimwaga. Nikajua kutakuwa kuna kitu kaweka huyu mtu. Sasa kanitafuta kwenye njia hiyo kanikosa. Sasa Ijumaa ndo kuja kunipata. Sasa namuona mtu yuko busy. Mara ende atoke, aingie ndani atoke. Nikasema huyu mbona sio kawaida yake? Kavaa yuko smart kabisa. Kidogo anatoka anaenda dukani. Nikatoka na mimi getini kumwangalia anaenda wapi. Nikamwacha. Kidogo anarudi kama anatweta. Basi nikaendelea zangu kufua nguo za watoto. Mara namuona amepanda juu. Kwenda kupanda juu kwa gorofani kaakaa kama muda kama walisaka solo. Huyu mbona huko juu atoki? Baadaye anashuka. Kushuka na mimi ndo kupanda juu. Kupanda juu. Sasa si ndo naenda kunywa maji yangu.
Kuna maji yako ambayo wana
Uwaga nayawekaga. Ambapo nimekunywa usiku wake nikayaachia, nikayaacha asubuhi akabaki.
Manake hao ni wanandoa waliodumu kwa miaka 10. Wameona wana miaka 10 unajua kwenye ndoa na wana watoto wawili.
Aha.
Na wameanza kuchokana mapema.
Bwana kashamchoka mke. Wakati mke
Mapema miaka 10 mapema tena josema karibu niache.
Sasa mbona mimi nina miaka 10 juzi mwenzangu mbona sijamchoka?
bado unamwona mpya kila siku.
Na mwana mpya.
Yaani sijui anakuwa.
Na wewe mwenyewe ukaniambia bwana Yose hongera.
Aha.
Basi anasema kaenda zake juu kunywa maji. Akajua tu kwa sababu bwana amejifanya kujipikisha pikisha, ajifanya na mapenzi, anapika yeye nini, anaandalia watoto yeye. Lakini kwa vile yeye alikuwa na uoga wake tayari, kwa sababu alikuwa anajua ashaharibu. Kwa hiyo kile chakula wala hakubabaika nacho kula. Sasa mwenyewe anasema huwa mara nyingi hawezi.
Na kuuliza hawezi.
Kwa hiyo mwenyewe anapenda kunywa maji. Kwa hiyo ndo anasema akaenda zake kunywa maji juu sasa.
Yale maji anza kufungua kukobeka, nikanywa kunywa. Mbona ya maji nasikia machungu? Mbona nasikia ukakasi? Kidogo nikasikia kama tumbo linanikata, nasikia pale pale nikashtuka, nikachukua yale maji nikaweka chini, nikakimbia chini. Kukimbia chini nikamkuta amekaa kwenye kiti. Nikafungua friji nikatoa maji ya baridi, na sinywagi maji ya baridi. Nikanywa maji ya baridi, kunywa maji ya baridi pale pale tumbo, nikakimbia nikaenda uani, hali ikawa mbaya, nikapanda juu kwenda kulala. Kupanda tu kitandani kwenda kulala, akajua tayari nimeshammaliza. Na yeye akapanda juu akajifanya anakuja kushikashika nguo pale kabatini kidogo, namuona anateremka. Mimi nimelala kitandani. Sasa ndio pale hali ilipoanza taratibu taratibu, nikaona hapana. Nikampigia simu, mama, mama, naomba unisaidie, nahisi kama nitakuwa nimekunywa sumu sijui. Mama akashtuka, sumu kivipi? Nikaanza kumuelezea. Mara ghafla nazidi kuishiwa nguvu. Mara maneno sasa nataka niamke nashindwa. Pale pale nikaona mama anapiga simu, akampigia mwingine huko akamwambia wa pikipiki aje anichukue. Pale alipokuja wa pikipiki ndo sikuelewa kilichoendelea tena. Mimi nimekuja kuhadisiwa tu kwamba yule kijana alikuja akanibeba kule juu, kafika pale anapiga simu, anaambiwa kwamba geti limefungwa. Akaanza kubomoa ile, kufungua ile geti, sukuma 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 sukuma, akafanikiwa akaingia ndani, anza kuita
Hapo mume wako ashatoka.
ameshatoka, hajui tena, haijulikani yuko wapi. Kajificha, sijui alijifichia mle mle ndani au alijifichia wapi. Kidogo akapiga simu, jamani mbona simuoni? Akamwambia mtafute, yupo humo humo ndani tuokoe. Ndio kupanda juu akanikuta mtoto wa kiume. Kafika kanikuta jinsi nilivyo, nimelala kitandani. Alivyonibeba sijui amenibebaje, akanivisha nguo, kanitoa pale nilipo kitandani, kaanza kuniteremsha chini. Alivyoniburuta sijui.
Sasa kumbe Inasemekana alipofika chini yule kijana akiwa anamburuza dada sasa kumsaidia kuweza kumwesha hospitali, kumbe mume alikuwa eti amekaa pembeni, anavyoambiwa sasa maneno kwamba bwana alikuwa yuko pembeni.
Akamwambia yule kaka, akamwambia unampakiza pikipiki, ataweza kupanda hapo? Yule kaka akamwambia nitamweza tu, haina shida. Hajaja kunisaidia wala kuuliza tatizo ni nini. Akanichukua akanipandisha pikipiki, akaona sisikii, akanichukua mikono akaniweka kwenye kiuno chake, akawasha pikipiki kutoka pale kunipeleka Maria Stopes. Kwa hiyo wakati nafika Maria Stopes sijui kilichoendelea, niliambiwa tu nilivyofikishwa pale Maria Stopes wanataka wananitoa kwenye pikipiki, wakasema hapana, hawezi kwenda na pikipiki, chukua bajaji, huyu mtu hatumuwezi hapa, mbebe mpeleke Palestina. Palestina. Mpaka dakika ya mwisho nakuja kuzinduka, ndo nakuja sasa naanza kuambiwa kwamba
Upo.
Sikujua kama ingenisikitisha hivi.
Sasa anasema kitu kingine cha kushangaza pamoja na yote, lakini mumewe wala hajawahi kumpigia simu tena tangu hiyo Ijumaa. Japo hata kutaka kujua mkeo yuko uko wapi wewe, una nini, labda kwenda hospitali kuuliza mke wake yuko wapi. Yani kimya alichokifanyia ni kuchukua tu watoto kuwapeleka getini kwa bibi yao, akamwambia ingieni kwa bibi yenu utakuja kuwafuata. Hata kwa bibi yake huyo bibi mwenyewe, yani mkwewe, hawakuwa wameonana.
ya simu wala hajanitafuta wala kusema huyu mwanamke yuko wapi. Bahati mbaya au nzuri tena akachukua wale wale watoto akaja akawaleta kwa mama yangu, akawasindika, alivyofika kwenye geti akamwambia ingieni, nitakuja kuwachukua. Mpaka leo akurudi. Kwa hiyo nimeruhusiwa jana jioni kwenye mida ya saa 10 ndo mama amenileta, niko naye hapa ndo ananiuguza.
Umelala siku ngapi pale sasa?
Nimelala siku 3. Yaani siku ya 3 ndo nimetoka.
Na daktari amekwambia kabisa kama una
Walipopima, wamepima kila kitu, wamethibitisha ni sumu. Nilikunywa sumu.
Mmeenda polisi?
Ndio baadaye Palestina walisema kwa tulikupokea tu, lakini inabidi tupate PF3. Mama akaenda akachukua PF3 ikaletwa, ikawekwa pale kwenye faili. Leo asubuhi mama ameamka, kaenda kuwapelekea polisi, wakaenda kuandikisha ili wampe RB ili tuweze kukaa nayo, kama kukamatwa akamatwa.
Na nyumbani hayupo.
Na nyumbani hayupo watoto sasa hivi. Leo inatakiwa waende shule Jumatatu, hakuja kuwachukua watoto. Jioni nimewatuma waende kule nyumbani, wamefika wanasukuma tu geti, wanakuta hamna mtu, maana waga tuna wapangaji kama watatu hivi. Hamna mtu. Katoka mtoto anaambiwa kwamba babako tulimuona usiku hapa. Unamtafuta baba, baba tulimuona tu usiku hapa, lakini hatukumuona tena. Kwa hiyo inaonekana anavizia, anaingia usiku, anaondoka asubuhi, anavizia, anaingia usiku, anaondoka asubuhi.
Huyu anayetaka kumuoa ni Muislamu au Mkristo?
Huyo anaonekana ni Mkristo kwa sababu anaitwa Aurora. Inaonekana ni Mkristo.
Anafanya kazi za ndani Oman huko.
Inaonekana, sijajua, maana nasikiaga Oman wanaendaga kwa ajili ya kufanya kazi za ndani, lakini sijajua anafanya kazi gani kule.
Sasa huyu msichana anavyoonekana alikuwa anajua kama we upo.
Sidhani anajua, najua atakuwa ajui kama mimi nipo, kwa sababu inaonyesha kwamba alimwekea 100% hana mke, hana watoto, yani yeye ni yeye.
Alimdanganya.
Umeona
Nimesikia.
maneno yote. Sasa nikamuuliza mwenzangu, ndio ushapona na wewe yule ni mumeo, tafuta wa ndoa, utarudi sasa mkaendelee kulea watoto katika hili la kunusurika kifo itakuwaje?
Tena wa ndoa.
Kwa kweli vituko alivyonifanyia ni vingi sana. Kama kurudi hapana, inatosha. Nianze tu na maisha yangu, mimi niseme basi, namwachia tu Mungu, serikali itambeba, itajua sehemu ya kumweka. Lakini lazima nifuatilie, ifike mahali nijue kwamba na mimi haki zangu ni zipi. Maanake naona wanawake wanaenda madawati ya jinsia, wanaenda huku. Kama hapa nipo tuko na dada mmoja amenisaidia, mimi sikuwa sikujui, na kusikia tu kwenye redio nachekaga tu nikisikia vimbwanga vya watu. Mimi sikujua kama na mimi vitakujaga kunikuta. Ndio dada hapa akaja akasema tuko vikoba, tuko naye vikoba endelevu. Akaja akaniambia mbona mimi ndio hiyo, unajua mimi mratibu wa jinsia, ngoja nije nikusaidie na hii namba, ngoja tumpigie. Nikakupata ili nije niongea kwangu, lakini huyu mtu ni mbabe, hata umpeleke polisi yeye ajali, kwa sababu mapolisi wote anawafahamu, afu ndio unajua tena ni mwanajeshi mstaafu. Hata umpeleke wapi, akiingia tu eneo lolote tayari kaishajulikana, wanamwachia. Utafuatilia wewe, utachoka, utaona bora tu nikae, ufanyeje? Kwa sababu yani kwanza ukimwona kwanza utacheka, utasema kweli huyu mwanamke uliingia choo cha kike sio cha kiume.
Yukoje?
Yaani yuko kama Madilu system.
Imeniumiza sana hii simulizi ya huyo dada. Wanaume tupunguze hii michepuko. Noah Kapindo kutoka Mbeya Mwanjelwa. Pole sana dada, huyo mwanaume hana akili. Mwanaume anajua thamani ya mwanamke, ipo siku atamkumbuka. Baba Kauthar kutoka Singida. Toroka dereva bodaboda na Chingwea, hakuna ndoa tena, ishaingia dosari. Kutoka Kimarasuka nani Noro Shabani anasema huo ni ukatili kabisa, tena unyama wa hali ya juu. Hivi ni kwa nini tunakuwa wanyama kiasi hicho?
Alafu unajua kitu kingine ni kwamba huyu mama yani yeye ndo mchakarikaji.
Ah, okay. Baba si mstaafu.
Yani hata hivi anakuambia tangu mara ya kwanza tu, yani yeye pamoja na kwamba baba alikuwa wana wapangaji, anapata pesa zake, lakini alikuwa hajui zinaenda wapi. Yani zaidi ni yeye. Yeye ndo ajue watoto wake wanasoma shule nzuri, ajue yani pale nyumbani, yani jembe, yani mume alikuwa kama vile Mario yani.
Mama utajijua eh. Sasa yeah, hichi tulikuwa kwenye huzuni sana tukio hili.
Anapenda hela nini.
Ila mwisho mama kutuacha hivi kwa na baba muonekano wake ulikuwa hivi.
Kusema kama Madilu ni kweli.
Ilichekesha.
Hilo mimi la mwisho sitaki kudeal nalo kwa sababu naona litapoteza maana nzima story kiukweli. Ila kwa story jinsi ilivyo kiukweli, mimi nina hamu sana ya kumsikiliza Chris Mauki wiki ijayo tutakapokutana naye kwa sababu nyingi.
Yeah.
Unajua kwenye mahusiano na saikolojia kuna vitu vingi sana wanakuwa wanashauri. Tushamsikiza sana Mauki akizungumza kuhusiana na swala la simu.
Okay.
Bwana, mkitaka mkosane na mwenzio, simu yake yake, simu yako yako, mtaishi vizuri.
Simu yake ichukue.
Lakini simu yake yako mtakosana, mtakorofishana.
Ukichukua simu ya mwenzio lazima mtakorofishana.
Kuna watu ambao wameamua kuacha kabisa hizo ratiba, simu yako yako, simu yangu, ili tusije tukagombana na vitu kama hivi. Lakini kuna baadhi ya stories namna unavyozipata unaweza ukawaza vingi zaidi. Kwa mfano, huyu dada asingeshika ile simu ya mumewe na kuona namba, hii ndo asingefungwa,
Wangefunga ndoa japo alikuwa anasikia sikia.
wangeoana, kwa sababu yeye akaweza kupata namba na akaweza kusitisha hivyo kila kitu, si ndio? Lakini pia
Lakini unajua saa nyingine anaweza wala hata asisitishe. Kama watu wanaweza wakafunga ndoa unajua.
kama mtu anaamua, si ndio? Lakini huyu dada akapeleka sumu sehemu mbaya, kwa sababu mpaka kwa mama mzazi wa yule dada anataka kula, na kule kungopo kumeenea habari.
Kwa bi harusi.
Ngoja nikwambie kitu gani, ndio maana umesema hii ni ndoa ya Kikristo hii, mkataba wake ni mrefu, umeelewa?
Milele. Sio mrefu yani milele.
Milele, si ndio?
Mpaka kifo.
Labda kifo kiwatenganishe.
Kiwatenganishe. Kwa maana hiyo ni kwamba hii hairuhusiwi ndoa hii kufungwa.
Hairuhusiwi kabisa, hakuna kwanza. Hamna mtu ambaye anaweza kufunga ndoa mbili.
Hakuna. Kwa hiyo sasa unawezaje kusema kwamba huwezi jua pengine wangefunga? Wangefunga kwa sababu wasingejua. Kwa sababu mwanaume hajasema kama kaoa. Kwa hiyo mama hajui, pengine mke naye hajui, kanisani pengine hawajui.
Hajui. Wasingejua. Sasa kuolea Morogoro ataenda muolea hapa.
Singefungwa. Sasa wangejuaje?
Baba anaenda kufunga ndoa Moro.
Lakini kitendo cha huyu dada kuipata ile namba, kasitisha ndoa hapa, hamna tena jinsi. Kwa sababu hii sio ndoa ya Kiislamu, useme huyu nitakumfanya mke wa pili.
Yani ndio hivyo, yani Wakristo kwamba milele. Habari ndio hiyo.
Lakini tukio hilo mimi imenifundisha kile kisa cha Hussein bin Ali bin Talib. Alishakutana kisa kama hiki hapa.
Cha kutaka kumuua mwenzie.
Yeye mke wake alimuua kabisa katika historia kama hii. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba tu katika ndio ndoa zina changamoto, ndoa zina mapungufu. Tunatakiwa tu tuweze kusikilizana, kuheshimiana, kuvumiliana, kwa sababu mianguko na misalaba kama hii ipo, changamoto kama hizi zipo.
Kuvumiliana
Ipo afu jamani, nyaya mambo magumu, huyu inafika tu anamwekea sumu
sana.
Kwa sababu jiulize, huyu ambaye
Mwenzake kwani tu basi.
ambaye anajua wamezaa.
atakumuondosha, huyu anaweza kukutana naye pia mitani yake ushaijua.
Ndio hapo sasa. Naona pia ajiandae kama mwenzake atakayekiwa sumu, yeye mwenyewe na pia akae akijua la kwake linakuja vile vile.
Ajiandae.